Leta.
Msijaribu.
Wewe pia wewe.
Cheki, cheki, Hebu acheni. Tufanye hivyo tafadhali. Tumalize hii kitu in a very good way. Unampigia?
Acha afanye hivyo bana.
Ngoja nimpigie.
Wa.
Mtoto kila siku kila siku. Si ati ana pesa, ako na pesa. Yaani pesa.
Acha kuelewa utapata pesa kama itapatikana. Wa.
Bwana hamna bahati huyu msee hashiki simu.
Achukue?
Hachukui simu, acha nimjaribu ya pili.
Cheki, itabidi umjaribu sana.
Ati nikwambia hapa ni yetu tunakaa hapa.
Wa.
Tunakaa hapa. Leo niko tu ready for water. Kuna mama hapa kila mahali.
We. Acha hiyo mchezo.
So wewe unaweza nipiga na mawe wewe?
Ni nini?
Ama unataka kuambia bro wako anipige na mawe?
Brother yangu hahitaji kupiga na mawe. Wewe ni venye hujui brother yangu
Huwezi niambia wewe.
Kitu tunadai tu kuona hapa ni do.
wewe.
Hakuna story ingine.
Yeah.
Cheki Brighton. Si mniongojee hapa niende nichukue pesa.
Ah ah, hapana. Kama ni kwenda tunaenda wote.
Bro, hebu mpigie mazee.
Anaendaje kuchukua pesa peke yake?
Ah, kuna hiyo mimi siwezi.
Mpigie, mpigie tumalizie hii kitu politely. Si umpigie mazee. Mbona hutaki kupiga bro?
Si utulie bana. Kwani pia wewe si
Sawa.
Mwenyewe mimi
Mi
umegeuka na simu
nimenyamaza
ni ile nataka
yangu?
naongoja pesa.
nirudi home mazee.
Umegeuka na simu yangu pia mi unanisumbua bana.
Cheki, usianze hivyo tena kutukula kichwa hapo hivyo. Umetukula kichwa kutosha bana.
Wewe nimekula kichwa yako wapi?
Ukinikula kichwa umekula familia yangu.
Nimemkula kichwa na bado uko na kichwa yako bana.
Ati nini?
Wewe usinilete bana.
Hiyo utachofala usianze kuongea na kiburi hapo hivyo.
Wacha kujifanya
Mtu atawezaje kukula kichwa?
Usikie la kubonga, acha dozi zikosekane.
Wa.
Unabambika tu na hii story.
Yaani pesa zangu ndo anatumia kukula wasichana hapa nje. Hata si jasho yako. Mtu anabambikanga akikula na wasichana na jasho yake. Si jasho ya mwingine.
Hebu nyamaza mpigie. Umevunja baiskeli mazee. Wa, hii ni design umerushanisha.
Sasa nataka sijui nataka ni survive na aje sasa.
Wa.
Hata hiyo baiskeli inafaa ifutwe hiyo.
Hiyo ni pesa mingi bana usitupe.
Mimi tu bado, yani hiyo baiskeli hiyo kwanza nitafanya mpaka nijue workshop penye iko. Kama una pesa mimi ni vitu yenye unachukua hata manguo nitachukua utatembea huku bila manguo.
Kwani hiyo workshop ni yako?
Ni pesa yangu. Ni pesa yangu. Ni pesa yangu. It's my money. Ni pesa yangu. Yaani mimi unanifanya mtu wenyewe na admitiwe hospitali mtu wenyewe. Yes.
Wa.
Mimi umenikosanisha na familia yangu. As if that's not enough, your own child huwezi mtake care. Yaani mtoto wako unafanya birthday ya 153,000 lakini kubaia hata mtoto wako suruali ya 30 bob avae ni shida na ni pesa zangu.
Bana wase bana wameniumiza hapa bana, hata kama wanataka pesa bana, mi hata nashangaa.
Mtoto wako yani wewe mwenyewe
Hiyo pesa mi nataka kwenda nayo hospitali, hiyo pesa mnataka.
ati hiyo pesa hospitali.
Cheki, mi hata sijui naweza ongea nini.
Ati
Buda.
haki ya Mungu, haki ya mama, haki ya Ngai.
Teke teke, hiyo shughuli kwa teke teke bana.
Ati hospitali.
Sasa nikaa hata shiki simu, sijui mbona.
Lazima ashike simu. Asiposhika tunakaa hapa.
Bro, simpigie tu simu mazee.
Mbona tukae hapa? Si nimeshajaribu kumpigia.
Eh?
Mpigie tena.
Nishajaribu kumpigia bana.
Mpigie tena mpigie tena.
Maybe ako busy na customer bana. Saa zingine unajua ako busy na macustomers, unacheki.
Hapana, kuna story ya kuwa busy na customer. Hii ni emergency, hii ni emergency. Ni emergency, ni emergency, ni emergency.
Emergency bana. Saa zingine hata na count pesa huko bana, maybe ni emergency yake.
Hakuna hizo ni pesa zangu, mwambie akuje nazo. Yes, ana count pesa, mwambie akuje nazo. Pesa si zenu, hata ninajua ni malaya wako. Ama si umeniambia sijui alikuwa na bibi? Eh, Huyu ni mwenye masuruali zake zilikuwa huko. Mwenye unakula na pesa zangu. Tuna haya. Mwanaume anafaa asiwachie pesa yake ndio akienda kufanya umalaya.
Wewe uko nayo. Wewe uko nayo.
Niko nayo.
Cheki budebu, nyamaza, usiendelee kuinsist bana.
So mimi anitetesha alafu wewe unaniambia nyamaza. Wewe acha.
Na kutetesha juu ni pesa yangu, juu ni kama technically you
Wah.
simuharakisha nitumie pesa. Ni nini umsi?
Acha nimtafute WhatsApp.
What's up bro?
Ama ni skimu yako. Unajua inaweza kuwa ni skimu anafanya ndo tu
Haipatikani.
Hmm?
nini hapa. Inaweza kuwa ni skimu yake.
Ama unamwandikia message mazee.
Unajua mtu ni muongo.
Acha sina namtafuta, nimejaribu kumcall si nini. Acha nimtafute hapa WhatsApp.
Ndio umenizoea tu this Debrah ni cry baby. Leo silii. Leo ni ngumu ni ngumu.
Wah.
Pesa yangu utanipatia. Mi pesa yangu utanipatia.
Hiyo pesa tu kuelewana tupatiane nayo.
Oh, utanipatia, tulielewana. Tulielewana, ni ujinga nilifanya tu kusaini mahali, ni kwa mdomo. Hiyo time ilikuwa baby love eh? Ni si ndio? Sasa hiyo unanifanya niko kama mkichaki, sijui kenye nasema. Mimi kitu inanikasirisha Brighton mpaka
Inaitana?
Inaitana lakini hashiki.
Tunasikia ikiitana achukui. Huyu jamani kama anatupima apigi simu. Ama anapiga namba yake ingine yenye ameacha nyumbani.
huu ni muongo. Huu ni muongo.
Siwezi kuwa mwongo. Si pia nyinyi mmeona kitu imefanyika.
Huu ni muongo.
Ama mjaribu Eh.
Hmm? Haitani. Hebu leta simu yako.
Sasa unanibebea mawe nadhani naweza nipiga.
Lazima nikwambie mimi leo nisipo
Fungua. Hebu sema, andika hiyo namba hapa.
Bana, sasa wameniumiza bana.
Buda cheki, usiendelee kuongea hiyo.
So sitaongea bana na mdomo nilipewa ya kuongea.
Tuandikie namba bro.
nini anaongea kama mwanamke.
Nini? Mwanamke aje? Mwanamke ni mtu amevaa skirt.
Unakuwa mtu anafaa kuwa na kiburi kwa pesa yake, si kwa pesa wenyewe.
Debbie hata hana credit, amesota kusota. Tutafanya aje?
Sasa nitakuwa je na credit kama mwanaume ameshika pesa yangu, amekwamilia.
Hmm?
Kazi yake ni kupanda wasichana na pesa za wanawake.
Ah.
Of credit to make this call.
Uko na simu hapo bro?
Naona hata kwanza sijainunua simu bana. Huyu msee amekula hizo.
Ndio hii namba.
Hiyo namba yake iko wapi? Ndio hii.
Wah.
Haki ya Mungu.
Acha nimpigie nisikie.
Shika Debbie. Ukimpigia usiongee, ikiitana akichukua usiongee. Simu itana. Hebu leta.
Eh, inaitana.
Aje yake inashika.
Hello, ni aje? Oh, niko hapa kwa nje ya shop yenu. Hebu kuja, kuna kitu unafaa kupeleka kwa shop, tuko na Churchill. Ni best yake? Harakisha.
Unasikia?
Oh, msee alikuwa anapiga hii namba.
Umeona ameshika simu yangu?
Eh.
Na huyu si nimekwambia ni muongo.
Mbona ulikuwa unatudanganya manini?
Huyu jamaa alikuwa anashika
Mbona unatuambia
Huyu mtu ni
hiyo namba.
ashiki namba?
muongo.
Eh?
Si nimepiga namba yake.
Umepiga namba gani hiyo?
Si nimepiga namba.
Unaona sasa huyu ako muongo, ile uongo mpaka anaweza sema
Si nimepiga hiyo namba tu sahi.
We.
Acha kuja hapa kwa hizo vitu.
Hey.
Si nimepiga hiyo namba, si hata wewe umeona nimepiga hiyo namba.
yaani huyu mtu
Na mbona hapo anachukua namba yako?
Cheki.
Udem akikuja msimuharasi. Sawa? Tulieni, nitawaambia vile tutafanya. Churchill usijaribu kumsignal in any way. I hope umenisikiza bro. Sawa?
Mi hawa wasee pia. Mi najua hata hii story nimechoka nayo.
ati hawa wase umedanganya, yani
Wewe nimekudanganya aje sasa?
uko unapiga simu, mbona nani bro wangu amepiga ikaingia?
Si mi nimepiga simu.
Mbona kwa una
Kwani hiyo simu ni yako ama ni yangu?
mbona brother yangu amepiga simu ikaingia?
Wewe msee hakuwa bana ama huyo simu.
Ha! Cheki, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo jamaa, ndio hiyo dem. Director umemwona? Msimuonyeshe like kuna kitu kibaya. Yule ngeni.
Acha tu nijaribu kukula.
Bro, acha kukasirika. Unaona unataka kumsignal ndo arudi.
Kumsignal aje.
Eh?
Haki ya Mungu.
Huyu ni yule demu aliingia kwako wakati ulienda. Wewe nyamaza. Huyo ndo nimefanya kazi na yeye ile siku bro. Sasa Kuna kitu hapa tunataka tusolve. Mimi ndo nimekupigia simu lakini nilikudanganya. Sorry for that.
Oh, nini hiyo?
Hmm?
Nini?
Bonga leo huko mbele. Umeona nini?
Naje si.
Kamera.
Unanikumbuka?
Eh, nakumbuka.
Eh? Hebu songa hapa.
Si.
Unanikumbuka?
Mm.
Uliniona wapi?
Ilikuwa juzi.
Juzi.
Eh.
Good. So, bado ulienda mkarudi na huyu jamaa kwa nyumba.
Eh, tulienda tukaongea na tukasolve.
Hmm. Mlisolve.
Yeah.
Mkamaliza.
Ngoja Brighton, kuna penye amni.
Wewe tulia. Huyu ni nani kwako?
Huyu si ni bwanangu?
Unajua huyu?
Ah, mm.
Na huyu? Ule demu nilikuwa nakwambia sasa ndo huyu. Mwenye alikuwa Saudi Arabia na huyu jamaa amemkulia hela. Unaona vile amekudress vizuri wewe. Unavalia tu mavitu za pesa mingi mingi.
Sasa ndio huyu mwenye ulizana yeye.
Unaona vile amejifunga kama kamama, imagine.
Cheke.
Eh?
Cheke.
Ngoja.
Hey,
Umeoa?
Sijaoa.
tumeoana. Ni nini?
Msisumbuane nyinyi wawili.
Wameoana aje? Umeoa?
Sijaoa.
Ngoja.
Umeolewa na nani?
Debbie.
Nimeolewa na huyu. Unasema hujaoa, hujaoa nini?
Si bado hatujaenda home,
Si tunaishi pamoja? Ni
Yaani wewe ndio umekuwa ukikula pesa zangu, si ndio?
hatujanini, hatuja cheki.
Sikia, nyinyi mnafaa
we, hebu usiniletee pesa.
Cheki.
kusikia tuongee tafadhali.
Cheki.
Nyinyi msijaribu kupigana juu ya mwanaume.
Si ati story ya kupigana mwanaume.
Ulisema unaitwa Zubeida?
Acha nikuambie, no, acha we
Wewe ndo huyo ndo amesababisha nikaachwa airport.
ni sawa, shauri yako. We mbona ulienda huko?
Suruali za mbona unakula pesa zangu? Like
Mi nakula, nafai kukula pesa, usiniletee.
Cheki. Wewe.
Msijaribu.
Wewe pia wewe
Cheki, cheki, Hebu acheni hizo, acheni hizo.
Cheki.
Acheni hizo.
Niache nionane na huyu.
kwenda huko.
Hebu tulia, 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 msipigane.
Cheki vitu naleta sasa.
Si mtulie. Tulia, tulia tuongee.
Baby tutulie uchi.
yaani Chache, mbona unanifanyia hivyo seriously?
We na wewe, shida yako inakuanga gani?
Chache, mbona unanifanyia hivyo? Nini nimekosa?
Unasema hujaoa na umeoa.
Nini nimekosa Chache?
Tulisema hiyo kitu tumesolve bana.
Tulia, tulia, tulia baby.
Si wewe uchill bana.
Tulia tu.
Na si useme uko na bibi ni nini? Hata wewe hautateseka hivi.
Wacha kujifanya, wacha kujifanya, acha kujifanya tena.
Leo utapigwa na wanawake. Acha, acha, acha.
Acha kujifanya.
Bro. Ongea sasa atulie kidogo.
Huyu jamaa nataka nimfunze adabu wewe.
Acha kujifanya.
Nataka nikufunze adabu.
Amka twende.
Unajua?
Unifunza adabu na ndio ameninyang'anya mtu wangu.
Sikia. Nyinyi hamfai kupigana unajua. Wewe na huyo demu hamfai kupigana. Tulia. Wewe na huyo demu hamfai kupigana.
Cheki.
Imagine mko innocent na mnapigana kwa kitu hakuna.
Ilikuwa tunapewa do sisi, ilikuwa tunapewa do.
Acha kupigana na huyo jamaa, na huyo demu juu ya jamaa.
Okay. Ni sawa, nimekumwachia mweke, mwambie anipe pesa.
Sawa? Ngoja tusikizane.
Anipeni pesa zangu mmekula.
Tusikizane. Tusikizane tafadhali. Nyinyi hamfai kupigana. Zubeida hufai kupigana na huyo.
Hebu kuja kwanza hii side.
Nataka nimfunze adabu.
Mbona mfunza?
Ako na aibu dogo dogo huyu.
Tulia.
Eh?
Aibu gani?
Mnafaa kuongea kama watu wazima tumalizie
Pesa ni zangu umekula.
Mimi sitaki kujua.
kitu.
Mimi nimekula pesa. Nimekuwa nikimfunza hiyo time yote.
Unifunza adabu gani?
Acha tuongee.
Mbona ulimwacha?
Hebu nyama. Cheki. Cheki, mnapigana kwa nini?
Wah. Fanya hivi. Bro. Tuma hiyo pesa tumalize hii kitu bro.
Cheki, hebu tumade.
Mwambie okay, sawa, mweke.
Si ndio amekuja, si mwambie
We, huyu jamaa
Mweke, weka
tume do.
ako na M-Pesa?
malaya wako, weka malaya wako mwenye hata
Wewe
Ako na shop ya M-Pesa, si ndio?
weka malaya wako.
sitapigana na unamuita aje sasa?
Ako na shop ya M-Pesa.
Weka malaya wako.
We na acha kuniita malaya. Mimi si malaya.
Cheki.
Malaya wewe ni malaya, wewe ni
Acheni kupigana.
Cheki we.
Sasa nyinyi mazee.
Tulia, tulia, acha tupewe do.
Ah, acha nimfunze adabu. Ananiita malaya. Ananiita
malaya.
Cheki.
malaya aje?
Wewe ni malaya.
Cheki.
Wewe ni
Brighton.
Cheki, acha tupewe do.
malaya.
Brighton, hii story bana inaniudhi bana.
Sasa mkianza hivyo najua simsikizane, mwache kupigana.
Nipe pesa.
Cheki, fanya aje, si amekuja, si ndio alikuwa ameendea do ama?
Nipe pesa.
Babe, babe.
Eh?
Niko na request tu moja peke yake.
Nini?
Tulia Debrah, tulia, tulia.
Ati babe.
Tulia.
Eh?
Siwache basi tumalize hii story.
Tulia.
Babe.
Wewe shida yako iko wapi wewe?
Hebu bro, tulia na sister yako hapo.
Wewe na wewe shida
Tulikuwa
Hebu rudini hivi.
yako iko wapi? Mbona ulimwacha?
tunaona brother yako huko.
Nimemtunza hiyo time yote na usiniletee.
Hebu kuje.
Hakuna kitu unaweza
So
Hebu kujeni
niambia.
ndio amefanya ukasahau mtoto wako, si ndio?
tafadhali.
Yaani mtoto wako damu yako ndio umefanya
Sawa, tulia. Bro,
We siwache kwanza wewe hiyo story
akakusahau. Yaani mtoto wako ukasahau
ongea na manzi yako bro, tumalizie
iishe bana.
mtoto wako juu ya
story.
We nini
malaya, si ndio?
Tulia.
hautaniongelesha hivyo vibaya sawa?
Cheki, hebu na wewe nyamaza, hebu
Anyway,
Ninyamaze
tupewe do hapo.
malaya wawili mmekutana.
aje bana. Si aende aonge huko, aende aongee huko amalize hiyo story yake.
Hebu cheki bro.
Nimalize niongee wapi?
Tumalize, unajua hapo mkianza chaos itakuwa ni mbaya.
Hiyo ndio kitu sitaki.
Sikizana na demu yako bro. Muone vile mrudishia hawa. Hebu jipangeni mrudishie hawa. Debbie, sikia nikwambie. Wacheni ambia sister yako, eh? Awe mtu wa kutulia. Debbie, mkianza kupigana itakuwa mbaya. Sawa?
Yaani huyo ndo msichana amemfanya
Acha wapange.
Tulia.
Wameenda.
Wameenda bana.
Wameepa. Cheki Debbie. Acha tu, acha kumkimbiza. Wacha tu. Tutaulizia penye wako na shop.
hiyo baiskeli.
Ameniacha beskeli hapa.
Nani? Hii ilikuwa yake.
Yaani mtu anaacha mpaka mtu wake juu ya malaya.
Tulia tu. Debbie.
Hii yangu.
Acha hii ni yako. Acheni kupigana juu ya hii story. Acha niwaambie vile mna solve.
Kuja na tekniki ya kupata. Si huyu jamaa kuna shop ya M-Pesa. Amefanya vizuri. Tumejua njia yake ndo hii. Tumejua manzi wake ama bibi yake mwingine. So, hufai kulia. Hufai kulia, si utulie. Bro, mazee, si ukuje ongea na sister yako.
Cheki si tulia, tulia. Hata kwanza nishapata baiskeli yake hapa hivi.
Yaani ameacha mtoto juu ya malaya, juu ya malaya,
Guy. Acha kulia.
Hizo do lazima tupatie, hizo do lazima tupate hizo.
Ai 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 ai.
juu ya malaya, yaani mpaka ameacha kulisha mtoto wake juu ya malaya, juu ya malaya.
Ah, hizo do lazima tupate hizo. Huyo msaizi enda na hizo do. Tulia, tulia, tulia.
Tulia, acha kulia mazee. Ai ai ai. Acha kulia Debbie.
Tulia, tulia, tulia. Huyo msee lazima tumpate, lazima tumpate.
Sikia. Tushajua njia yake. So tumngoja tu tumpate njia ya penye ameweka shop yake ya M-Pesa. Sawa, please. Acha kulia.
Tulia. Do lazima tupatie. Do lazima tupatie.
Yaani inauma, inauma, si mtoto ameacha, si mtoto.
Wa, bag yake iko wapi? Mbebe hiyo bag. Wa. Njoo niongeleshe bro. Ah. Keti.
Kupata YouTube.
Eh?
YouTube.
Hata hii si comedy.
Mm.
Eh, hii si comedy. Uko na dem tukusanitize? Tuna sanitize, tuna sanitize streets.
Eh, ni kusanitize.
Tuna sanitize.
Eh, niko na liquid Dettol, si Dettol, sanitizer.
Eh? Eh?
Oh, kusanitize. Okay, nini?
Ile ya kusanitize ma couples, like tunaangalia kama mpenzi wako ana cheat ama ako loyal.
Oh, ndo nauliza kama mko YouTube na mko sifanyi YouTube.
Oh, acha nimalizane na hawa alafu tutaongea.
Eh.
Sawa Debbie.
Wewe tulia. Si tunajua hiyo shop, si unaijua?
Wa.
Sijui,
Yaani utaiulizia tu.
sijui.
Huyo msee hawezi enda. Hii ni Kenya hii. Anaenda wapi?
Tutaitafuta tupate. Sorry for that. Sawa. Acha kulia guy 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 guy. Acha kulia.
Brighton nimeisha, yaani Brighton juu ya malaya ameacha watoto.
Bro, tuchukue demu home kwanza.
Twende, twende, twende sisi.
Tuchukue demu home.
Kwanza niko na baiskeli hapa hivi.
Bro, na unaangalia baiskeli mazee wa?
Ah, naangalia kila kitu.
Wa? Debbie, sorry. Director tuende hivi mazee wa? Sorry Debbie, wallahi acha kulia.
Tulia, tulia, acha kulia.
Nakwanga hivyo lakini sasa unajua the best thing tumejua sasa bibi wake sasa. Si nilikwambia kuna bibi hukuamini.
Yaani hata msichana hana aibu.
Tulia, tulia.
Lakini umemess na wewe kupigana, ungepigana, ungetulia kwanza tutumiwe zile do.
Nitatulia aje, nitatulia aje, niambie Brighton nitatulia aje.
Acha excuse, acha kulia, tulia, tulia.
Wa.
Do lazima tujenge. Vizuri kwanza tumesikia wako na shop huku.
Wa. Hey, wako na shop na ni M-Pesa.
Hiyo shop ndo utaulizia kwanza.
I think utapata kitu kama 100,000. So ukipata itakuwa fiti.
Hapo ndo utaenda tuulizia kwanza.
So acha stress mingi. So Debbie.
Sawa.
Pole, unajua inakuanga hivyo like next time ukienda usiwahi fanya hivyo. Eh? Wah.
Sasa nitarudi nianze biashara. Nimeteseka ya kutosha.
Wewe usijisumbue sana. Huyo msee amekusumbua kutosha, lakini utampata tu.
So guys, please ensure you subscribe. Ensure you subscribe. Na hii story hapo ambapo imefikia lazima tutaifuatilia tujue kama huyu jamaa atapataje hela zake. Tumesikia jamaa kuna M-Pesa shop. Acha tuendelee kufuatilia tuone mambo yatakuwaje. Tuta keep on ku update jinsi tutakavyopata. Until next time guys. Bye bye.